Mambo ya kale, ya jana si ya leo.
Ya kale ni kama msingi ambao unatushape kwenye maisha yetu yanayoendelea.
Hakuna jambo zuri kama ulisoma halafu baadaye ukatafuta kile ambacho umekisoma kiko wapi.
Kwa ya kale ni adhabu kwamba yalikuwa ni ya thamani, kwa tuyaenzi.
Kuna vitu labda tunaweza kusema labda vyakula. Vijana sasa hivi unakuta hata kufanya kazi hawezi, chakula anachokitumia ni vitu tofauti.
Wanasema vya kale ni dhahabu. Tunasema vya kale ni dhahabu, tunaonyesha kwamba mambo ya kale yalikuwa tofauti na sasa.
Hata ukiangalia watu wa zamani walikuwa na maisha marefu yasiokuwa na magonjwa mengi.
Tusipoyajua ya kale hatujui ya leo yalianzia wapi. Unaona kila kitu kina mwanzo wake.
Kwa kikubwa tunasema kwamba mambo ya zamani yana thamani kubwa sana.
Kwa wazee wetu ni muhimu sana kuendelea kuenziwa na kuona namna gani ambavyo tunaweza kuwapa thamani katika wakati wa sasa.
Mambo ya kale, ya jana si ya leo.